Kuna kitu ambacho kinaitwa co-parenting, japokuwa huwa ni ngumu sana kwa wazazi kuifanya. Yaani wewe pale unapokuwa umeachana na mwanaume ambao umezaa naye, kuna kitu kinachoitwa co-parenting ambacho mnakuwa mko pamoja kwa ajili ya kumlea mtoto. Sasa kibongobongo kwa wenzetu wazungu wanaweza kwa sababu they know how to move on.
Yeah.
Umeelewa? Sisi kibongobongo yani
Kwanza tuna jeuri, yani kitu cha kwanza tukiachana mimi na wewe, yani mimi na wewe ni paka na panya.
Sema unajua hivi vitu, to be honest, CK, vinaumiza sana.
Hataki yeah.
Maandiko, by the way, si mimi ni Muislam, so lakini kuna mstari wa Bible ambao nishawahi kusikia wanasema kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu then mwanaume atatafuta kwa jasho.
Natafuta kwa jasho.
Sasa hivi vyote viwili anafanya mwanamke.
Really?
Yani like for real.
Kwa asilimia kubwa.
Yani kwa asilimia tuseme 70, naweza nikaita hiyo asilimia 70 chini ya 100. Yani mwanamke ndo anazaa kwa uchungu, hiyo ni kitu natural, haiwezi kuondoka, lakini pia anatafuta kwa uchungu. Yani ukiangalia sasa hivi wababa ambao wanajituma, responsible fathers kwenye familia zao, very few.
Kwenye responsible fathers naweza nika accept, kwa sababu unakuta kwa uchunguzi niliofanya sasa hivi asilimia
Oh yeah.
kubwa ni kwamba kuna wanaume ambao still wamebaki kwenye mstari wao ambao ni asilimia chache sana, kama asilimia 30 40 hivi
And then yes, how ukiangalia background ya watu waliowakuza unakuta waliishi na baba.
waliishi na baba, umeona, au ni watu ambao wanatafuta kweli kwa jasho lao, lakini kuna this percentage ambao ni kubwa, unakuta alafu unakuta wengi ni vijana, lika lao ni vijana.
Yes. My nigga, my nigga.
Hawa vijana waga sijajua wanawaza nini, lakini wanatakaga maisha ambayo ni very cheap, yani ni maisha ya haraka, yani kusucceed kwa haraka. Na nadhani pia hii labda inakuwaga ina affect wakiona wale watu ambao wamekaa kwenye mstari wao sasa wameshafanikiwa na labda wanatumia pesa zao sasa wanavyotaka, unajua.
Yeah. Settle. Yes.
Yes, so unakuta hao watu ambao wamehustle kitambo wana michuzi yao ndo wanaitwa mashuga daddy sasa hivi. Si umeelewa? Kwa sababu hao ndo wana provide.
Daddy, me I want.
Hao ndo wana provide. Alafu hao ambao wanataka hayo maisha lakini hawaja hustle kuyatafuta, ndio unakuta sasa hao sugar daddies unakuta nao wanaenda kwa au, I mean, hao boys wanaenda kwa hao sugar daddies nao wanataka michuzi.
Yeah. Kwa siku hizi tunagombaniana mashuga daddy. Eh?
Hicho kitu kibaya sana. Ni kibaya ukiongea, lakini inabidi tukiseme ili vijana wabadilike, sio?
Oh yeah.